Programu ya kupunguza madhara ya Zambia au SHAPS ni shirika lisilo la serikali linaloongoza kwa utoaji ushauri wa afya ya akili na kitaaluma kwa vitu vyenye madhara ikiwa ni pamoja na matibabu ya kuondoa uraibu wa kamari.
But as we have mentioned, we can always come out of this.
Philip Chimponda ni mkurugenzi wa kliniki ya SHAPS. Chimponda na timu yake wamekuwa wakiwasaidia Marcus na Dani kwa zaidi ya miezi 4 sasa.
Here, what we provide in terms of gambling addiction is what we call therapy. So there are three types of therapy that are provided.
Hapa tunachofanya kuhusiana na suala la uraibu wa kamari ni tiba.
The first one is teletherapy, which is very famous because our clients are dotted across the country.
Kwa hivyo kuna aina tatu za tiba ambazo hutolewa. Ya kwanza ni tiba ya simu ambayo ni maarufu sana kwa sababu wateja wetu wanapatikana kote nchini, na kwa kuwa hatuko kila mahali, tumeunda jukwaa ambalo watu wanaweza kupiga simu na kuongea, na linafanya kazi vizuri sana, na kufanya kikao cha pili ambapo mtu anakuja mwenyewe.
And since we are not everywhere, we've created a platform where people can just call and talk to someone. So that's one way we are doing it, and it's working very well.
Tunahimiza mipangilio ya jamii kupitia matibabu ya kikundi, lakini kwa matibabu haya ya kikundi ni mchanganyiko wa watu binafsi wenye mahitaji tofauti.
The second one is the walk-in, where someone will just call, they will come to and they will start this.
Programu ya kamari inagharimu dola 245 kwa mwezi, bei ya juu kwa jumla ya vipindi 12. Monde Mungela ni mtaalam anayewasaidia watu wengi kutibu uraibu wa kucheza kamari, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wanafamilia walioathirika.
The worst cases that I've seen is where somebody commits suicide.
Kesi mbaya zaidi ambazo nimeshuhudia ni pale mtu anajiua, kisha unaona jinsi wapendwa wao waliosalia hawaelewi ni vipi mpendwa wao amejitoa uhai na ni kwa nini.
Kitakwimu, asilimia 90 ya watu wanaotafuta msaada watarejea katika uraibu kabla ya kupata nafuu.
So I really got into, I would say depression, yes. I really got depressed and I felt like the period that I've been here, I would say it's now going to 4 months.
Kweli niliingia kwenye msongo wa mawazo. Kwa kweli niliathirika na nilijiona kama nimeshindwa.
But I won't lie, there are episodes where you relapse because this is a healing process.
Nimekuwa hapa kwa miezi 4, lakini sitasema uongo, kuna vipindi ambavyo unarudia kwa sababu mchakato wa uponyaji sio mchakato wa mara moja, inachukua muda.
It's not an overnight process. It takes time.
Mbulumba Nyambe, meneja msaidizi wa mahusiano ya umma katika halmashauri ya jiji la Lusaka, alisisitiza kuwa serikali inatambua wasiwasi unaoongezeka unaohusu uchezaji kamari, hasa ongezeko lake miongoni mwa watoto.
So what we've done as the council to ensure that this illegality is brought to an end is that we've sent serious warnings to owners of these gambling machines, especially in markets, because the law is that these shops must be situated in locations where children have no access.
Kwa hiyo tulichofanya kama halmashauri ili kuhakikisha kwamba mchezo huo wa kamari unaisha ni kwamba tumepeleka onyo kali kwa wamiliki wa mashine hizi za kuchezea kamari, hasa sokoni, kwa sababu sheria ni kwamba maduka haya lazima yawe katika eneo ambalo watoto hawana uwezo wa kufikia.
Mnamo Disemba mwaka 2024, Bunge la Zambia lilipitisha hoja inayolenga kuimarisha udhibiti wa kamari mtandaoni kote nchini. Hubbah Abdi, VOA, Washington.